Mafanikio ya silaha ambazo zimeweza kupatikana kipindi ambacho ni cha operation. Silaha hii ni aina ya gobole. Hili ni gobole ambalo linatengenezwa kienyeji na linatumia risasi za kienyeji. Hili liliweza kutupwa tu, limepatikana, limehifadhiwa. Na hizi silaha zingine ndogo, hizi ndogo ni pisto mbili. Hizi pisto wenyewe wanasema zina hitilafu na hitilafu yake inahitaji matengenezo. Kwa hiyo wamefanya jambo la msingi kulikoni kutafuta nyingine na nyingine unayo. Hizi tumekabidhiwa jeshi la polisi. Hii hapa ni silaha imetengenezwa kapisto aina ya kienyeji, lakini inatumia risasi ya shotgun. Wameirejesha. Hii hapa ni silaha pia ni aina ya pisto na yenyewe imetengenezwa kienyeji, lakini inatumia risasi za shotgun. Silaha hizi kwa pamoja zote tutazipeleka ghala kuu kwa ajili ya hatua zingine zinazofuata. Njombe, tunaona kuna makosa mengine ya uvunjaji yenye kero sana kwa wananchi, lakini unaona wavunjaji wanaweza kuiba mpaka vitanda, mpaka hizi meza. Yaani ina maana hii nyumba labda mwenyewe ameenda kwenye shughuli nyingine wanavunja. Kwa hiyo kama umeibiwa kitanda hiki kimewekewa maalama tu haya. Hizi ni alama wezi wameweka, kama kitanda chako kimeibiwa njoo kitambue. Kuna kitanda kingine hiki hapa. Kama kuna mtu ameibiwa kitanda chake aje kukitambua. Na hizi hapa. Hii hapa chini ni kompyuta. Na hivi hapa vyote ni sabufa. Sabufa hizi zote kama kuna mtu ameibiwa hii sabufa aje kuzitambua. Haya ni magodoro. Wananchi wasione magodoro yako hivi haya, lakini magodoro haya yakifunikwa shuka ni magodoro mazuri sana. Lakini utakuta mtu amevunja nyumba ya mtu ameiba haya magodoro. Njombe ni baridi. Kuna mablanketi hapa. Sasa tunashangaa wenye nyumba walizoibiwa mablanketi haya waje watambue. Na pia kuna mapazia. Nyumba yako kama ina mapazia ya aina hii, njoo utambue vitu vyako. Haya, kuna vingine viko hapa. Hivi ni vyombo ambavyo katika hali sio ya kawaida. Huyu mshtakiwa ameiba mpaka chumvi ya kupikia na vyombo vya kupikia. Hii ni chumvi. Huyu mtu alikuwa amejiandaa na mapishi yake na hizi sufuria na bado zina mabaki ya chakula kabisa, hazijaoshwa. Sasa sijui huyu mtuhumiwa alikula hiki chakula. Kwa hiyo aliyeibiwa hivi vitu, usione aibu yoyote. Hii ni mali yako, umeitafuta kwa jasho lako, njoo uchukue hivi vitu. Humu mote kuna vitu viko humu kwenye nani, vitu mbalimbali, na ka radio kapo hapa kwa mawasiliano, mje mchukue. Hivi vingine ni mwizi tu akiamua kuiba anakusanya, hata vingine havina maana anakusanya. Ndugu wanahabari, hizi container si container za kuwekea vikombe kama vinavyoonekana hapa juu. Vimewekwa vikombe, hapa chini haina kitu, huku ndani imewekewa unga. Container hizi kwa watu wanaozifahamu, nadhani watu wengi wanaelewa, zina kazi maalum hizi. Huwaga tunaweka kitu fulani bahasha hapa, inaingia hapa. Container hizi zinatumika kwenye mambo ya uchaguzi. Hizi zinatumika kwenye uchaguzi, lakini mtu amegeuza container za kuwekea vyombo. Wahusika wanaohusika na utunzaji wa vitu hivi nadhani huwa vikishamalizikia kupigiwa kura huwa vinarudishwa. Lakini sasa leo hii vimekuwa makabati na vimekuwa container za kuwekea unga. Pikipiki hapo. Hizi pikipiki ni pikipiki ambazo ziko hapa. Mwingine hapa, hii inaitwa chafu pozi, ni pikipiki ambayo kama mwenyewe yupo, leta nyaraka zako uje uchukue hii pikipiki. Ina uwezekano labda askari walikuja ukakimbia ukaiacha. Hizi pikipiki zote waje wanaohusika na hizi pikipiki tuwape pikipiki zao. Hatuna sababu ya kukaa na pikipiki hapa. Na tukikaa nazo hizi kuna taratibu ambazo za kipolisi zikitimia miezi 6 hii mali inakuwa ni mali ya kuokota, na matokeo yake tunatangaza mnada. Ewe mwananchi wa Njombe ambao uko karibu, njoo uchukue pikipiki yako kwa kuleta nyaraka zinazohusika na hizi pikipiki. Hatutakuwa kikwazo, tuwakwamisheni shughuli zenu kwa sababu pikipiki ziko polisi. Uoga tu unakufanya usiifuate hii pikipiki yako. Pikipiki ni mali yako, njoo uchukue. Leta nyaraka muhimu.
Total VFD ni mfumo bora wa kidigitali kutoka TSL Technology Limited unaomwezesha mfanyabiashara kutuma risiti ya EFD popote alipo. Mfumo huu ni wa gharama nafuu na rahisi kutumia. Unachotakiwa ni kuwa na TIN namba, leseni ya biashara, kitambulisho cha mmiliki wa biashara na barua ya maombi ili kusajiliwa, na proses nzima itachukua masaa 72 tu mpaka kukamilika. Unachohitaji ni smartphone yako kiganjani au laptop ili kuweza kuanza kuhudumia wateja wako popote utakapokuwa. Kwa taarifa zaidi juu ya mfumo huu wa kidigitali, unaweza kufika ofisini kwetu City Mall Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza, au unaweza kutupigia kwa simu namba 0677047704 au 0678277228. Total VFD, simu yako ni risiti yako.